Ni siku moja sasa tangu kusimamishwa kwa kuendelea kwa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi hapa Nganga Mfumuni baada ya kutokea kwa tukio ambalo limekuwa pia la kustaajabisha kwelikweli baada ya maji ambayo yanapanda chini ya ardhi. Ni siku chache tumeripoti kuhusiana na tukio hili, lakini wataalamu kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha jiolojia wamefika hapa tangu siku ya jana, wameanza uchunguzi wao wa kitaalamu kushirikiana na wataalamu pia ambao wamewakuta hapa wakiwemo wa bonde la mto Pangani. Lakini kikubwa hasa ni kufahamu chanzo cha maji, lakini pia athari ambazo zinaweza zikatokana na maji haya ambayo yanapanda chini ya ardhi katika eneo hili ambalo limewasumbua pia wakazi wa eneo hili. Ukitazama hapa pia utaona namna ambavyo maji yanatiririka tangu siku ile mpaka leo, bado maji pia yanatiririka na kasi ya maji pia inazidi kuongezeka. Tumezungumza na mmoja kati ya wataalamu kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pengine nini wamekibaini, lakini pia nini matazamio yao baada ya kuweza kufanya utafiti ama uchunguzi wa awali.
Naitwa Anna Chuo.
Mhm.
Eh.
Hali ikoje kwa sasa katika eneo?
Hali ni mbaya sana, ni ndo unavyoona maji yanavyoshuka hapo. Hatuna hata mwelekeo kujua kwamba maji yataisha lini wala nini. Ndio hivyo.
Mmeathirika kwa namna gani sasa?
Tumeathirika vibaya sana, ndio maana unaona tunatafuta makao mengine, tuamue kukaa kule. Tumechoka. Uone maji yako hadi mlangoni huku, maji yanashuka yanatoka nyumba nyingine huko, machemba yamepasuka. Kwa hiyo tunaona tutahatarisha afya yetu. Hii hali sijawahi kuionaga miaka, mimi nimekaa hapa miaka 7, huu ni mwaka wa 9. Sijawahi kuonaga hali kama hii. Lakini waliokuwepo miaka ya zamani, miaka ya nyuma, wana miaka kama 20 30 hivyo, wanasema hii hali hawajawahi kuionaga.
Na mnahisi ni nini sasa pengine?
Hatujui, sisi hatujajua ni maana tunaona maji tu yanaingia tu, yanatoka kila mahali, maji hadi ndani yametoka. Ndio maana tunaamua tu kufanya nini, kuondoka. Maana tunaona inaweza ikatokea la kutokea hata tukaja tukatitia na maana na nini na maana nini tukatitia na nyumba huko. Kwa hiyo tunatafuta sehemu nyingine ya makazi.
Nani?
Anita.
Anita.
Ndio.
Hali ikoje katika makazi yenu?
Yaani hali tu kadri tunavyozidi kukaa hapa ndo maji yanavyozidi kuongezeka. Yaani huwa mzima umejaa maji huko hadi mifereji huko inatiririsha maji tu.
Kwa nini sasa mmeamua kuhama?
Tumeamua kuhama kwa sababu tunavyozidi kukaa hapo tunazidi tu kupata majanga. Maji mengi, tunashindwa hadi mahali pa kukanyaga huko.
Okay. Kwa hiyo nini kilio chenu sasa kwa serikali?
Kwa serikali tunawashauri watu fulani wafanye mpango kama wanaweza maji yaweze kuondolewa, kwa sababu ndio imekuwa kero hapa mtaani.
Hali kama inazidi kuwa mbaya, kwa maana ya maji yanayoongezeka kule kwenye makazi ambayo hayakuwepo Jumamosi. Kwa hiyo watu tu wana wasiwasi na wanataka kuona kwamba tunawathibitishia usalama wao. Na ni kweli nimeona mimi ambaye nilikuja Jumamosi pamoja na wengine hapa tuliokuwepo Jumamosi. Kwenye barabara kulikuwa na alama alama za kama maji, kama maji, sasa hivi ni maji kabisa. Kwa hiyo ni dalili kwamba maji yameongezeka. Na nilifikiri kwamba pamoja na mapendekezo yote ya kitaalamu ambayo mtatupatia ili na ninyi mfanye kazi vizuri, tusitishe kazi ya ujenzi. Kwa hiyo na mhandisi hawezi kuacha kuendelea na kazi kama hatujamwambia acha, sababu na yeye ana matakwa ya kisheria ya kutakiwa kumaliza kazi. Kwa nikasema afadhali nije nione kama nijithibitishie mwenyewe, kwa sababu Jumamosi nilikuwa hapa, kwa sijaja siku mbili, Jumapili na jana kama tatu nne mpaka leo. Na ni kweli kumebadilika. Maeneo yote ambayo kulikuwa ni alama alama tu, sasa hivi yote ni maji. Kokote ambako kuna alama alama, manake uwezekano wa maji yanazidi kutaka kuja juu unaendelea. Nyinyi mtatuambia ni kitu gani. Lakini wakati ili na nyinyi mfanye kazi kwa utulivu, kazi yote ya ujenzi isimame ili iwape fursa ya ninyi kufanya kazi. Na mtatengeneza utaratibu kwamba mtu mtakaye muhitaji tu kwa ajili ya kuwapa taarifa ndiye atakuja hapa. Lakini mkandarasi pamoja na watu wake wasimame hii kazi mpaka ninyi mtakapomaliza kazi yenu, mtupe taarifa. Kutakuwa na taarifa ya awali nasikia kesho, tuone labda ni mawazo ni kitu gani, tujue pamoja na wenyeji nasikia wamejitokeza kutoa taarifa. Alafu baada ya hapo tutasubiri taarifa kamili, ndipo tuweze kuruhusu na kupata pia maoni ya wizara. Wamesema pia watatuma watu wao, na katibu mkuu alisema yeye mwenyewe huenda akaja, ili wote sasa kwa pamoja tukubaliane kwamba huu ndio msimamo, ndio tutaamua kwamba kazi iendelee ama kazi isimame.
Mimi naitwa Dr. Simon Melikioli ambaye niko idara ya Geology, Chuo Kikuu Dar es Salaam. Tumekuja timu ya watu Tuko watu watano, watatu ndo watu wa technical kwa ajili ya kufanya geological na geophysics as well as hydrogeological studies. Ni baada tu ya tukio hili kutokea kuliona kwenye vyombo vya habari, basi Vice Chancellor akawa alitutuma, sio kwamba tumeitwa labda, lakini alivyoona ile alifeel concern kwamba hii kitu inawezekana kama chuo tukatoa mchango. Kwa hiyo wakatuambia idara ya geology teueni watu waende haraka. Kwa hiyo ndo tukaja. Tulifika Jumanne na kazi kubwa imekuwa ni kujaribu kutafiti kwanza ni nini. Sasa tuna watu wa structure ila hawapo, wametoka kidogo. Yuko Dr. Gama na Mr. Majura Songo. Kwa hiyo wao wameenda kuangalia, kuna sehemu tumeambiwa kwamba kuna springs zingine ambazo zinatokea chemchemi tuseme. Kwa hiyo mimi ni specialist zaidi kwenye mambo ya kufanya geophysical investigations kwa ajili ya maji. Jana tulianza kwenye site yenyewe ambayo iko hapa wanapojenga stendi mpya. Tumefanya study profile kama tatu. Lengo ilikuwa ni kuzunguka side zote nne za jengo kujua ile miamba kule chini iko vipi na kama kuna uwezekano wa kuwa na njia za maji. Lakini bado tunaendelea kuprocess data, hatujamaliza. Leo tukaendelea kumalizia laini ya nne kule. Hii hapa ni ya tano sasa kwenye upande wa wananchi kujua hali ikoje, alafu baadaye tutaunganisha hizo results na kujua nini kipo na nini tunaweza tukashauri sasa baadaye kama timu. Sio sisi tu, kuna watu wa bonde hapa Moshi, kuna manispaa, wana wahandisi pamoja na contractor mwenyewe. So tutakaa kama timu baadaye, sisi tuna results zetu na wenzetu wana results za kwao, tukijumlisha tuweze kushauri sasa nini kifanyike. Yeah, kwa hiyo kama chuo tumekuja kutoa mchango wetu ili angalau tusaidie kutatua hili tatizo, na na imani tutafanikiwa. Hakuna maeneo mengi vitu kama hivi vimetokea, japo si vya mara kwa mara, lakini mfano mzuri, kuna mahali sio mazingira kama haya, kwa sababu hii ni makazi ya watu lakini kuna mahali kulikuwa na a swamp area, lakini eneo hilo ni maeneo ya Kilwa. Wakachimba visima pale wakitafuta maji kwa ajili ya wananchi, lakini as a result ile swamp ikakauka baada ya kuanza pumping, ambapo ukihusianisha na hapa vinafanana kwamba hapa hakukuwa na maji, lakini watu wamejenga, lakini huenda miaka hiyo huenda kulikuwa na ni eneo chepechepe. Sasa inategemea na mabadiliko ya tabia nchi na miaka mingapi iliyopita. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, lakini hakitokei mara kwa mara. Lakini ikitokea sasa lazima mfanye utafiti wa kujitosheleza, sio kufanya maamuzi ya haraka haraka. Science lazima iheshimiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.